فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nini hikma ya maiti inapozikwa kwa kuwekwa shuka kubwa ili watu au ndugu wa maiti wasionekane wanachofanya ndani ya kaburi? Kwa nini wasio wenye kuacha wazi ili waja wapate mawaidha kwa kuona makazi yetu ya mwisho? Jawabu, kwa mujibu wa Mufti Mkuu wa Oman Sheikhuna Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah, hakuna dalili yoyote inayoonyesha kwamba kaburi anapoingizwa maiti lifunikwe nguo na mfano wake, isipokuwa anasema baadhi ya watu wamependelea, hususan anapozikwa mwanamke, kwa ajili ya kumlinda mwanamke asionekane na macho ya watu, kwa sababu bila shaka mwili wa mwanamke unatakiwa ustiriwe, na ikiwa kavikwa sanda na zile sanda zimemshika mwilini, labda mikato ya mwili wake itakuwa inaonekana. Na moja katika hikma inayosemekana ya imamu anapomsalia maiti wa kike kukaa katikati mukabala na katikati ya mwili wake kwa ajili ya kumzinga wasimuone walio nyuma yake. Hiyo ni moja katika hikma kwamba mwanamke imamu anapomsalia awe amekaa katikati, wakati mwanamume anakaa upande wa kichwa wakati anamsalia sala ya maiti. Kwa hiyo ni aula bila shaka kuachwa kaburi wazi wakati anazikwa maiti, ila ikiwa watu wamependelea kwa ajili ya mwanamke na kwa ajili ya kumstiri zaidi asionekane, hilo litakuwa si kwamba linakatazwa kama alivyoonyesha Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raa, limependelewa na baadhi ya watu kwa ajili ya kumlinda mwanamke asionekane na watu, lakini hakuna dalili yoyote ya kisheria inayopendelea kwamba kaburi lifunikwe wakati wa kuingizwa maiti ndani yake. Wallahu alam.